Mambo mengi yanaweza kubadilika katika maisha ya mtu kwa mwezi mmoja. Ndiyo neema aliposhuhudia mtoto wa miaka 8 aliyeangaziwa kumradhi akilia darasani kwa sababu ya njaa na mama aliyechimba mizizi kuwalisha wanawe katika kaunti ya Kilifi. Mashirima Kapombe alirejea huko na kuandaa taarifa hii.
Barabara ya kuelekea kijiji cha Kavunzoni mara hii ina matumaini. Mvua imenyesha katika baadhi ya maeneo ya Ganze na kusababisha matatizo tofauti na yale ya kiangazi. Katika shule ya msingi ya Kavunzoni, watoto wamechangamka. Kiwanjani na darasani, hakuna hata mmoja anayeonyesha unyonge.
Maisha yamebadilika tangu mlipokuja. Tumekuwa tukipokea misaada kutoka kwa marafiki, kutoka watu wahisani, wale walioguswa na ile hadithi ya Moses.
Moses Jackson, mtoto wa gredi ya pili aliyeangaziwa akibubujikwa na machozi kwa sababu ya njaa, amechangamka.
Yes, Moses. Small, no.
Machozi yake yalikuwa baraka kwa shule nzima.
Watoto wana nguvu, wako na extra energy. Wanaenda kwa hizi michezo kama co-curricular activities, wanacheza kwa nguvu, wanafurahia.
Uchangamfu wa watoto hawa unasababishwa na kipindi hiki cha mlo wa mchana. Kila mmoja anapata cha kutia ndani.
Tangu tuanze kupika chakula mpaka leo, kesi za magonjwa zimeisha, kesi za utoro wa kukosa shule imeisha. So ukiingia kwa darasa unapata 100% attendance.
Chakula kinachopakuliwa hapa ni neema iliyosababishwa na machozi ya njaa yaliyogusa taifa.
Wengine wametoa 50, kuna ambao wametoa 200, wengine wametoa hata 500, wengine wametoa hata 300 ama hata 2000, 3000. Kwa hivyo ni pesa ambazo mtu ambaye anaona ile pesa ambayo anaweza toa ndio anaweza toa, ndio ambayo imewezesha ikafikisha kiwango cha hadi sasa tumeona tumepata pesa kiasi cha 600,000.
Hiki chakula pia kinamfanya mtoto ajivute, ajishule. So hata kama ni kahoma kadogo atajikaza kwa sababu anajua kule atapata chakula cha mchana.
Tulianza na chozi la bashasha, sasa ni furaha ya ujio. Ndio hali halisi kwa Moses na wanafunzi wengine hapa Kavunzoni ambao wameshuhudia hisani isiyokuwa na kifani. Matumaini yao sasa ni kuwa baraka zilizowaangukia zisiwapite wenzao kwenye shule jirani wanaopitia masaibu kama yao. Kuna shule 11 katika eneo hili zilizo na mahitaji kama ya Kavunzoni ambazo wafadhili kama World Vision wananuia kuanzisha mpango kama huu wa lishe. Mkabala na shule ya msingi ya Kavunzoni, ujenzi wa nyumba unaendelea. Baraka nyingine kwa Moses na familia yake iliyofadhiliwa na mchungaji wa kanisa aliyeguswa na kisa cha Moses.
Hii nyumba pia nayo nashukuru hakubwa sana, maana nikawachiliwa mimi peke yangu siwezi kujenga nyumba kama hii.
Na vivi nina furaha kwa kukala ni muhamu tite nizamshala mwenye, lakini saya adzaendaje adzanambosa hadzo nasikira kushukuru na nasikira kufurahi.
Kadzo Karisa na familia yake ni wengine waliofaidi. Kisa chake ambapo aliangaziwa akichimba mizizi ili kuwalisha wanawe kiliwagusa wengi.
Sai, hai. Na furaha hata sijui kama Mungu nitampa nini. Watoto wangu wanacheza, wamekula, wameshiba.
Wao pia wamejengewa nyumba na mfadhili aliyejenga ya familia ya mtoto Moses.
Bado hata sijaingia lakini nasikia furaha.
Wanaposubiri kuacha ya kale na kuanza upya, matumaini yao ni kuwa wenzao wanaotaabika na njaa wasaidike kama wao. Mashirima Kapombe, runinga ya Citizen, Ganze katika kaunti ya Kilifi.